Kati ya muunganiko mkubwa ambao unamuumiza kichwa Marekani ni BRICS Union ambayo inahusisha taifa la Urusi, China pamoja na India, huku Korea Kaskazini nayo akiwa ni mhusika mmojawapo, jambo ambalo limemfanya mshauri wa biashara wa zamani wa Rais Donald Trump, Peter Navarro, ametoa kauli kali dhidi ya kundi la mataifa ya BRICS akifananisha nchi hizo na vampire ambao wananyonya damu ya Marekani. Navarro aliambia vyombo vya habari kwamba Marekani iko katika hatari ya kupoteza nafasi yake ya kiuchumi na kisiasa duniani, huku BRICS ikizidi kuimarika na kuvutia mataifa mengine. Bana, kauli hii imeonekana wazi kama ishara ya wazi ya hofu ya Washington juu ya kupungua kwa ushawishi wake wa jadi, wakati mataifa kama China, Russia, India, Brazil na Afrika Kusini yanazidi kushirikiana kwa nguvu katika masuala ya kiuchumi na kijiografia. Swali kubwa ambalo linabaki ni je, Marekani inaweza kuzuia kuporomoka kwa ushawishi wake au historia mpya ya nguvu za dunia iko mbioni kuandikwa? Bana, hili ni moja ya swali kubwa ambalo kila mmoja anaenda kujiuliza, kwa sababu hivi sasa vita kubwa ambayo amekuwa akipigwa Marekani ni vita isiyokuwa ya kawaida, mpaka unaweza kujiuliza hii imetokea wapi? Mbona mataifa tulikuwa tunaona na nguvu siku zote? Mbona hili taifa tulikuwa tunaona imara siku zote, lakini hivi sasa linaonekana linashambuliwa kushoto na kulia, jambo ambalo linafanya hata wao waweze kulilinda taifa lao, kwa sababu kukosa nguvu ya ushawishi ulimwenguni inawaathiri wao kile itwapo leo. Kwa hiyo wasipoweza kupambana nacho iko kitu sasa hivi kitakuja kuwagharimu kesho yao na kuweza kushuka moja kwa moja, na ile thamani ya kwamba Marekani amesema hiki basi ni lazima dunia itekeleze, kitaenda kupotea mazima, kwa sababu Mchina anainuka, Mrasia anainuka na mataifa yote ambayo yalikuwa yanakinzana Marekani hivi sasa yanaenda kuungana na China ili kuja kutengeneza nguvu nyingine, jambo ambalo linamshusha thamani Marekani.